Harmonize ananiheshimu sana. Harmonize ananiheshimu sana. Hata wakati fulani tulienda kwenye msiba wa Maunda alikuja pale. Lakini alipogundua mimi nipo eneo fulani katikati ya watu wengi, akaacha shughuli zake akaja kunifuata, bwana vipi kaka mkubwa? Fanya mpango bwana uje unione bwana, uje ofisini bwana. Na bwana nitakuja bwana Makonde usijali.
Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Zamani mlikuwa mnafanyaje show, kwamba labda malipo yenu yalikuwaje kwenye show zenu, kwamba bwana mimi siwezi kwenda kupiga show labda Kenya ama labda tu nje ya Tanzania bila kiasi kadhaa?
Zamani show mara nyingi tu kwa kweli ilikuwa mnakubaliana na promoter. Mara nyingi yeye anasema bwana mimi naandaa show. Sasa muziki ulikuwa hujakubalika kwa wengi. Ila watu walikuwa wanataka kusikiliza ile mnachokiimba. Kwa mimi naandaa show pengine kwa kwenye kiingilio cha mlangoni wewe utachukua nusu na mimi nusu. Au mimi nitachukua pasenti hii na wewe pasenti hii. Ilikuwa hivyo asilimia kubwa. Lakini pia ilifaa kwa sababu pia watu walikuwa na utashi kwenda kuangalia muziki. Walikuwa wanataka yaani ile zile message zilifanya kila mtu alitamani kwenda kumuona huyu anaimba hiki yukoje huyu. Unajua kama da labda tuseme unaona Daz Nundaz, unasikia Daz Nundaz bwana vijana wa shule, lakini wanaimba kama kamanda. Kwa mtu mzima akisikia ile message anasema watoto wakoje, natamani kwenda kuwaona. Ingawa hakukuwa na video zamani, ilikuwa ni audio tu. Kwa mtu anasikiliza alafu anapata ile picha. Kwa hata mkienda pengine Mwanza bana mampigie simu rafiki yenu anakwenda bana anaandaa show, yeye anachukua 50 na nyinyi 50, mnapata riziki. Ndio baadaye pia akatokea promoter wakaanza kulipalipa angalau 200,000 300,000 hizi angalau wanaandaa wao wenyewe, anakufanyia maarifa hayo. Ingawa ndani yake pia kulikuwa na matapeli wengi tu, wasanii wametapeliwa sana, wamedhulumiwa sana kwa sababu tu kulikuwa hakuna mikataba. Yaani ilikuwa ni mikoa yote unazungushwa, unalipwa pengine kwenye mdhamini, walipoanza kuingia wadhamini. Mdhamini pengine anasema kila msanii nampa milioni 2. Lakini wanachukua, kuna kikundi kinachukua ile hela, kampuni ambayo imeandaa vituo vya redio hivi. Inafika ile hela pengine kila msanii milioni 2, lakini pale kuna mtu mkubwa wao pale anachukua milioni 1 kwa kila msanii. Kwa hiyo msanii anapata milioni 1, naye anampelekea wa chini yake. Naye wa chini yake anakata 500,000 kila msanii. Unakuta mpaka msanii anaenda kwenye jukwaa analipwa 200,000, laki. Lakini kwenye maandishi ya mdhamini unakuta kalipwa milioni 2. Ndio hivyo, imani kwamba tumetimiza wajibu wetu kuchonga barabara, kuhakikisha imekuwa na lami nzuri. Sisi kama tingatinga leo hii tuko benchi. Ila magari mengi ya kawaida yanapita. Kwa mimi kama tingatinga nikitaka nitembee kwenye barabara hii ya lami niliyoichonga, lazima nibebwe na gari. Kama lazima nifanye kazi na msanii fulani wa kisasa ili na mimi nisikike. Kwa sababu tayari wajibu wetu tumeutimiza, na naamini hata kama malipo yetu hayatokuwa hapa tukiwa hai, huenda tukalipwa tukifa. Sio kwa maana kama mimi siamini kama tutaenda sehemu siku na pepo tutapewa pepo tule bata sasa nini, hapana. Kama nimekufa halafu kizazi cha nyuma kikazungumzia mambo yangu mazuri niliyoyafanya, ndio malipo yangu mimi. Kama nitaendelea kuishi miongoni mwa walio hai. Kama leo tunaona tunamzungumzia Bob Marley, kafa zamani, lakini tunamzungumzia leo Nyerere. Juzi nimeona treni imezinduliwa, treni ya kisasa imezinduliwa, tunamzungumzia Magufuli. Tumeona bwawa la umeme linajengwa, tunamzungumzia Magufuli. Kwamba ndio umekufa, kile ulichokifanya kinabaki. Mzee Mwinyi kaondoka juzi, lakini tunamzungumzia leo Mzee Mwinyi aliruhusu vyama vingi, Mzee Mwinyi alikuwa mzee wa ruksa. Kama ile legacy yake inaendelea kubaki japo yeye katangulia. Kwa hiyo nadhani mimi tutaacha legacy kwamba tulifanya vitu hivi na hivi na hivi, lakini pia kizazi kinachotuthamini kitakuja tu. Hata miongoni mwa kizazi cha kijinga cha leo hii, kizazi puuzi, wako watoto wenye akili wanatuthamini kama mabrother walifanya vitu vikubwa sana. Hawezi kucomment ujinga kwenye jambo langu. Anaamini huyu legend. Mtu ambaye hana tatizo hilo la ugonjwa wa akili hawezi kumpuuza mtu ambaye alimtengenezea barabara. Sasa sana kumpuuza mzazi wako. Hata kama ana mapungufu gani, ni mzazi wako tu. Umeona bwana?
Hao ma legend hao muda wao umeisha.
Hiyo ndio maana nasema ndio maana kwamba matatizo ya kiakili watu wanayo. Wana matatizo mengi sana wadogo sasa hivi. Wanayo kwa sababu utandawazi. Lakini anayeongea hivyo ni mtu kwa sababu kama unasema mtu fulani kaisha, mbona nyimbo zetu zinapigwa mpaka leo? DJ Ali B ndo DJ sasa hivi anavuma Tanzania nzima. Kwani anapiga nyimbo za kisasa yule pale? Anapiga nyimbo gani? Za zamani, za kwetu. Kwanza kuna kama anayezungumza hivyo anajidhalilisha yeye mwenyewe kwa sababu nyuma yake yuko mdogo mwenzie mwenye akili anasema wewe ndio mjinga, una akili. Wewe ulo comment hivi una akili. Mbona kwa mimi nadhani sisi ni wale ambao tupo, tutaishi hata kama baada ya kuondoka duniani, sababu tulichokifanya ni kikubwa sana kwa mustakabali wa maisha yao na jamii kijumla, sababu tumetengeneza ajira. Leo fikiria Bongo Flava watu wangekuwa wapi kama sije kwa sisi kutengeneza muziki ufike hapa ulipo.
Lakini tumetengeneza ajira ambayo leo imekuwa imetengeneza ajira na mamilionea wametoka kwenye Bongo Flava. Sababu sisi tulijitoa muhanga kufanya kile kitu, tulifukuzwa majumbani, tulidhalilishwa, tulidharaulika, tuliteswa, tuliumia, ila mwisho wa siku matunda yetu yapo, hata kama hayaonekani au hayathaminiki, yanaonekana lakini hayathaminiki, hatupewi thamani yetu, hatuna vinua mgongo, lakini mwisho wa siku tutakuja kukumbuka hata baada ya kuondoka.
Labda kiasi gani cha pesa ambacho ulishawahi kukamata kwenye show yako ukaona da, hii kweli awamu hii nimeupiga mwingi?
Niwe mkweli yani, kuna wakati fulani tulifanya show fulani, ilikuwa ni ya mashirika ya nje. Tulikuwa na kina na Feruzi na kina Hussein Machozi nadhani. Kwa mimi maana mtu ana namna yake na milango yake ya riziki. Kwa mimi ninafikiri tuliandikisha ile show kama milioni 8 kwa kufanya kama mikoa 7 hivi. Lakini tukalipwa advance milioni 4. Labda nadhani ndio ilikuwa show ya hela nyingi sana kwangu mimi. Yaani ya hela nyingi, na ilikuwa ni show ya karibu wiki 2-3 kuzunguka nchi nzima. Ikawa ni show ya milioni 8. Umeona, kwa angalau nikasema nilipata hela nyingi, lakini baada ya hapo ni show za kawaida tu hizi. Mimi binafsi sikuwahi kupata bahati kusema nipate milioni 10 kwenye show, labda nipate labda hiyo keshi, sikuwahi kusema kweli yani. Yeah.
Pesa ipo mpaka leo bado una shine, haujayumba wala nini.
Ndondo si chururu, kama hichi kidogo ulichokipata unasomesha watoto, wanamaliza vyuo, wanafanya vizuri vyuoni, una maintain mazingira yako ya maisha ya baadaye, maisha ambayo ya kwako wewe sasa, sio ya kuigiza. Labda nikwambie bana, labda hata wewe ningesema bana, mwanangu mimi kwangu sijamaliza nyumba yangu haijamalizika bana. Labda mimi kwangu bana niko hivi na hivi, kwa wewe tukutane sehemu fulani. Hapana, mimi sio wewe PTV, wanakuja watu wa media nyingi, watu wengi, mimi nawaelekeza nyumbani kwangu kwa sababu maisha yangu ndio haya, sina maisha mengine, ili kuweka ule uhalisia kwamba katika maisha yangu ya muziki nilichokifanya ni hiki hapa. Kwa mimi nadhani najivunia tu kwa namna ya hiyo, najivunia, na ndio maana pia najisikia fahari mtu anapokuja kwangu, anajisikia fahari kwa sababu anaona uhalisia wa maisha yangu. Hata uenda kusema uongo bwana Afandesele yuko hivi, hapana, mimi naishi maisha ya kawaida, maisha ambayo nimechagua lakini yenye furaha. Basi
ambayo hayakupi stress kabisa.
Hata kidogo. Yani kwa mfano hapa naweza kusema mimi nikitoka nikigeuka nyuma naweza kaingia hapo nikachuma mboga za polini nyingi. Kwanza naishi maisha ya asili kiafya. Mimi naweza nikafanya chochote na chochote, yani sikosi chochote ambacho nataka kwenye maisha yangu. Mtoto wangu akiwa na shida nitauza kuku, nitauza bata, nitauza chochote kile pale, nitapata riziki. Nitalima, nitapeleka ndizi sokoni, au mwingine ataifuata hapa nyumbani, nitaweka muogo wapi. Hivyo kwa mimi naamini kabisa kwamba nitakamua mawese nitapata mafuta. Kwa mimi naamini kwamba kilichokipata na ninavyoishi vinafanana. Umeona bana eh? Wala sifikiri kwamba siku moja nije kuwa na magorofa, sina magari 200. Kwangu mimi hatakuwa na maana yoyote kama heshima yangu hii nilionayo itapotea, kwa sababu ndio kinachojivunia kwamba jamii yangu inaniheshimu, jamii yangu inanisikiliza, jamii yangu mpaka leo inanielewa. Na ndio maana leo PTV wametoka da wamekuja kumuona Afandesele nyumbani kwake, kwa sababu wanaamini ana kitu ambacho jamii inatakiwa ikipate. Hiyo mimi ni fahari sana kwangu. Yeah.
Ukaribu wako na mdogo wako Diamond ukoje?
Ni kawaida. Ni kama nilivyosema kwamba kuna wakati amekuja Morogoro, amenitafuta, nimekuwa naye sio mara moja. Sio zaidi ya mara moja anakuja, anaamini bwana brother yuko pale, legend yuko pale. Mwisho siku napenda kumsifia dogo na mambo mengine yote yanaweza kufanyika, lakini ile nidhamu ya malezi na kujitambua kwake mwenyewe kuna pelekea hata sisi wakubwa tumheshimu kwa namna ya kipekee sana. Amefanya hivyo mara nyingi na nadhani hata wale wa chini yake kawafanyia hivyo. Sababu mimi ninapokuwa na Rayvanny naona sana dogo ambaye ananiheshimu mpaka nagundua sababu dogo ananiheshimu sana. Nikutana na Konde Boy sana, Harmonize ananiheshimu sana. Hata wakati fulani tulienda kwenye msiba wa Maunda alikuja pale. Lakini alipogundua mimi nipo eneo fulani katikati ya watu wengi, akaacha shughuli zake akaja kunifuata, bwana vipi kaka mkubwa? Fanya mpango uje unione bwana, uje ofisini bwana. Na bwana nitakuja bwana Makonde usijali. Kwa hiyo naona kama ni namna gani wadogo wanavyo tuheshimu. Ingawa wako wadogo ambao hawana adabu, wana majivuno tu toka zamani, ila mimi kwa Diamond na wadogo ambao kutoka Wasafi, kina Zuchu of course nasema ni wadogo ambao heshima yao kwangu mimi ni kubwa na mimi heshima yangu kwao pia ni kubwa. Mambo mengine yataendelea tu kwenye kuelekezana, lakini kwenye ile utu, ubinadamu, heshima.
Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.